Dr. Mo, kwema?
Kwema kabisa madam, niambie.
Safi, mambo yanakwenda.
Malkia Mzungu, siku nyingi sana sijaongea.
Ni yeye.
Ndo wewe kabisa, ni wewe kabisa, nimethibitisha.
Leo tumekutana.
Kabisa, ni jambo la heri. Nasema alhamdulillah.
Bwana, kitambo sana. Mambo mengi sana yamepita hapa katikati, hatujapata wasaa kuweza kuzungumza, lakini leo nikasema acha nizungumze na Dr. Mo. Huenda nitaamulia mengi.
Yes, kabisa, kama unavyojua Dr. Mo ni full package, ni kisima cha taarifa. Yaani mimi ni source cha taarifa.
Kisima? Mbona kisima cha taarifa? Hii ni mpya kwangu hii.
Ndio ujue Dr. Mo ni kisima cha taarifa. Taarifa zote za kimichezo ninazo mimi hapa Dr. Mo. Yes.
Mwenye kisima chako wewe. Nani amekupa hii?
Ni mimi mwenyewe ndo nimejipa kisima cha taarifa, na waandishi wengi wamekuwa reference, mimi nimekuwa reference yao. Yaani kuna taarifa ambazo hili zionekane za kweli lazima walify kwangu. Dr. Mo, hiyo taarifa ya kweli nikisema kweli basi ni wanaamini. Ndio maana mimi ni kisima cha taarifa.
Ni taarifa gani ambayo ulitoa mwanzo, labda pengine watu walikuwa hawaamini, lakini baadaye wakaona bwana, hii yenyewe hii.
Kwa mfano taarifa ya kuja kwa Yusufu Kagoma ndani ya klabu ya Simba, watu wengi walikuwa hawajui kama ni ya kweli. Na siku anakwenda kutambulishwa, mimi ndo niliposti asubuhi. Alafu saa 10 akapostia. Watu wakajua, wakaconfirm kwangu. Nikamwambia ni Yusufu, wakalibishia. Ilivyotolewa na klabu wakasema ni kweli, tumeona. Ikapigwa big yes. Kuna taarifa ya Jean Baleke kusajiliwa Yanga, watu walikuwa hawaamini. Nikatoa paka baadhi ya picha iko mazoezini, wakasema hapana, ametembelea tu kambi kwa sababu kuna Wakongo wenzie pale. Hivyo kuja kutoa taarifa ya wanasajili striker, nikamwambia ni Baleke sio mtu mwingine. Ilipopostiwa na klabu ya Yanga watu wakasema ah, daktari kweli tumeona. Unanielewa vizuri? Kuna taarifa ya mchezaji Joshua Mutale, nilisema ndo mchezaji wa kwanza kusajiliwa na klabu ya Simba. Kuna watu wengi walinibeza kwenye page yangu ya Instagram Dr. Mohamed Hamisi, wakasema hapana. Kisha nilimpost akavaa jezi zao zile za Aba Yellow kutoka kule kwa kule pa Dynamo. Watu wakabisha kama hii ndio usajili wa kwanza, na kweli Mungu si Asumani dirisha kubwa alivyofika usajili wa kwanza Simba Joshua Mutale. Watu wakasema kwanza kabla ya kutangazwa nilipost iko airport na mkewe anakuja Tanzania, nikamwambia kashaanza safari anakuja Bongo. Kituo kinachofuata destination kwa Julius Kambarage Nyerere International Airport Terminal 3. Wakabisha. Nikapost taarifa nyingine iko Terminal 3 wakaribishia. Na nikapost taarifa Maundo anakwenda kutangazwa, na kweli akatangazwa. Lakini taarifa nyingine ambayo niliposti ni kuhusiana na Musa Pimpin Kamara. Kabla golikipa yes wa miraba minne milango wa mikono minne anakuja Msimbazi kutokea Guinea.
Sio Msimbazi.
Watu wakabisha, we mwongo. Ibra Kledi yupo. Heshima Manula yupo. Simba wana Hussein Abeli bwana. Simba wana Ali Salim. Nikamwambia wakawa nibishia.
Wakawa wanabisha.
Mungu si Asumani, nikaposti picha, nikamwambia sasa leo anapostiwa kipa, na kweli kipa kapostiwa. Taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezaji Shadrack Boka. Of course meneja ambaye anamsimamia mchezaji Shadrack Boka tulikuwa tunawasiliana, akaniambia mchezaji anakwenda Young African. Kuna watu wakawa wamekalili kwamba kuna mchezaji mmoja alikuwa anataka aje Young African, wakafikiri mchezaji huyo ndo atakuja Yanga. Nikamwambia sio huyo, anakuja Shadrack Boka ndo anakuja Yanga.
Mtaalamu sana huyo, anakimbia hatari.
Mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri eh?
Nilivomposti mimi wakanibishia, au Dr. Mo muongo kweli, alituambiaga sio na nini, havikutokea. Kuposti Shadrack Boka, baada ya siku tatu Yanga akamposti Shadrack Boka.
Taarifa hivi ambayo uliposti na baadaye haikutokea mpaka kupelekea pengine watu wakaanza kutokuamini.
Ilikuwa Faisal. Ya Faisal msimu uliopita. Ilikuwa ni taarifa ambayo nilikuwa naweka nao, nikahakikisha kwamba taarifa hii itakuja, Faisal atakuja Simba. Uongozi unafanya kila jitihada aje Simba, matokeo yake hakuja Simba. Hiyo ndio taarifa pekee ambayo nilipost ikadisappoint. Kwa sababu vyanzo vyangu kwa vinaniambia Faisal tayari anaweza kaja Simba kwa mazingira ambayo naye mwenyewe alikuwa ameshakubali kuja Simba, lakini uongozi ukafanya 1 2 3 kwa jitihada walizozifanya ikashindikana kuja Simba, akaendelea kubaki nani Azam. Hiyo ndio taarifa ambayo disappoint watu, Dr. Momo, Dr. Momo. Nikamwambia hapana, unajua hizi transfer windows huwa zina big yes au big no. Inaweza ukapost taarifa ikawa ya kweli, na ndio maana nitetesi. Unaweza kupost taarifa ikawa ni sio ya kweli. Hata taarifa ya kuondoka kwa Jobe, mimi ndio mtu wa kwanza kupost.
Pa Omar Jobe.
Omar Jobe pamoja na Fred Michael Koba, nikamwambia hawa wanaondoka, watu walibisha. Nikamwambia Fred Michael Koba na Jobe wanaondoka Simba Sports Club, ikawa ya kweli. Taarifa nyingine ilikuwa ni ya Chama, niwaambia Chama amesaini Yanga, watu wakanibishia, lakini mpaka picha ilivyotoka Yanga Chama anaweka wino, watu ndio waliamini, daktari alizungumza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa sibahatishi, huwa na vyanzo vyangu ambavyo huwa na go deep kuthibitisha kuhakikisha ni kweli, ili nikipeleka Instagram kwenye page kubwa iweze kuwa sahihi.
Kila mtu huwa anasema kwamba kutokana na vyanzo vyangu mimi, vyanzo vyake Dr. Mohamed Hamisi ni vipi?
Vyanzo huwa vina, yani source huwa analindwa, ni sana mahakamani. Shahidi huwa hawamuexpose. Shahidi huwa anatunzwa ili kesho na kesho kutwa uendelee kupata ushahidi. Yani mbea wako hutaki kumuexpose, kumtaja, sababu ukimtaja ina maana kesho hakupi taarifa tena. Si ushamtaja. Mimi vyanzo vyangu ninavyo vya ndani ambavyo huwa vinanipa taarifa za kweli. Na ikitokea imeshindikana, unajua tu imeshindikana kwa sababu tu za kiutawala labda, umeelewa, lakini si kwamba taarifa ile ilikuwa haipo. Kama sasa hizi taarifa mimi ndio mtu wa kwanza kupost na ndio mtu wa kwanza. Kama nakumbuka tulikuwa kwenye hamasa kuelekea group stage ya ligi ya CAF Confederation Cup ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Al Tripoli ya pale Libya. Niliwaambia waandishi wa habari kwamba Elie Mpanzu yupo Bongo, ameshatua na atakuja kwenye mechi ya Simba dhidi ya Al Tripoli Benjamin Mkapa, na tayari tushampa kandarasi ya miaka hii mitatu. Mimi hapa watu walinishambulia kweli kweli, nikamwambia jamani, njooni Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, Elie Mpanzu atakuwa juu pale, atakuwepo juu pale huku akiangalia timu yake pendwa ambayo amesajili miaka mitatu. Simba na Elie Mpanzu deal done miaka mitatu. Nilitukana Instagram.
Watu walikushambulia sana.
Acha ujinga wewe, acha upuzi, habari za uongo. Na kweli bwana, baada ya kumaliza siku ile hamasa, tulimalizia Mbagala kwenda kutoa kwa jamii pale kutoa cha yatima, Jumapili yake ilikuwa ndo game. Tunakuja Benjamin Mkapa, tukamwona Elie Mpanzu pale, nikamwambia kiko wapi sasa?
Ukawauliza kiko wapi?
Nikamwambia kiko wapi?
Mlisema hayawi, sasa yamekuwa.
Mbona amekuwa? Unaelewa vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine sisi watu tunafuata, tuna vyanzo. Aidha kwa mchezaji mwenyewe, ukisikia tetesi unamfuata mwenyewe. Bwana anaitwa mimi namfuata, mimi si football pundit.
Huwa wanafunguka wachezaji eh?
Mimi namfuata bwana, I'm a Dr. Mohamed Hamis from Tanzania. I'm a big fan of Simba Sports Club. I need to confirm this information. Is it true? Anafunguka. Yes, it is true. There is a discussion behind inaendelea na nini na nini hivyo. Kwa hiyo unapata hope kwamba okay, kumbe kile anachokiandika ni cha kweli. Au unamfuata, yes, au unamfuata meneja wake, unazungumza naye, mimi meneja wao unafuata kabisa, nawapigia simu wengine, tunafanya mazungumzo.
Chanzo chako.
Bwana sikiliza, sisi mimi ni chombo cha habari. Na mimi ni source ya habari kubwa. Nipe hii ni kweli. Anafunguka kwa sababu amefuata katika professional way. Njia nzuri, naye anafunguka, ni kweli kuna mazungumzo, lakini bado deal haijafanyaje, halijakamilika. Labda tunategemea wakifikisha 1 2 3 deal ikikamilika tunaweza tukajoin. Unaona okay, kumbe nipo sehemu sahihi. Unaona vizuri? Hivyo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.